Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka ni huu 2025. Kabla sijaongea lolote, naomba tu nitoe tangazo, na pia ningeomba tangazo hili tujulishane, kila mmoja amwambie mwenzake ili pasitokee kukosea. Bwana alinisemesha kuhusu habari ya ibada zetu hapa Arusha kwamba kwa sasa tufunge madirisha na milango kwa muda ambao Mungu atakuwa ametupangia. Then baada ya hapo madirisha na milango tutayafungua tena. Ukitafsiri hapo mlango maana yake ni mtu anayetegemewa, madirisha ni watu wa kiroho au watu ambao wanataka kumwona Mungu kwa kupitia huduma hii hapa, huduma ya Kristo. Kwa nini Bwana aliniambia vile? Kwa sababu niliona kuzungukwa, nikaona na hali za hatari zipo, tena zile hali za mauti na nini na kifo. Kwa hiyo ni vizuri kufuata kile ambacho Mungu anakisema. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa watu wa mikoani au watu mlio mbali, kwa sasa tu niwaombe mtufuatilie kupitia YouTube. Lakini pia kuna namba yetu ambayo inapita hapo chini. Kama una jambo lako, una swali, unahitaji huduma, basi namba iko hapo chini inapita. Lakini pia mwishoni kuna namba kule ziko tatu, moja inaishia na 17, nyingine inaishia na 43 na nyingine inaishia na ngapi? Nafikiri 86 hivi. Ziko mwishoni kabisa wa hii video utaziona. Kwa hiyo piga hizo namba na utahudumiwa. Lakini pia niwaombe wale ambao wanatokea mikoani. Kama leo kuna ndugu ametokea Manyara, amesafiri, alikuwa anakuja hapa, nikamzuia, nikamwambia nitampigia simu muda fulani ili niongee naye. Kwa hiyo pia niwaombe watu wa mikoani au mlioko nje ya hapa, usianze safari kabla haujafanya nini mawasiliano kwa kipindi hiki. Yaani usianze safari yako kuja hapa Arusha Huduma ya Kristo kabla hujafanya mawasiliano. Mimi huwa namtii sana Mungu kile ambacho anasema. Mnamfahamu Polepole yule ambaye sasa hivi amepotea, si ndio? Bwana alinisemesha akaniambia nimwambie katika ile harakati yake astaje nini watu. Kwa sababu gani? Niliona kuna kuchukuliwa. Yule bwana hakuchukua ule ushauri, akaendelea vile vile, mwisho wa siku yakatokea ya kuchukuliwa. Lakini pia kuna ndugu mmoja naye nilimwambia kwamba ahamie chama fulani, Mungu atampa uongozi fulani. Hakuhamia, kile kitu kifanyaje? Kikashindikana. Kwa hiyo Mungu anaposema jambo ni vizuri tukatii. Jambo la tatu, naomba nizungumze hapa kinabii sasa. Nitoe unabii au niongee kinabii hapa, na kila mtu nisikilize vizuri hapa. Usiku wa kuamkia leo, tarehe ngapi leo? 16, usiku wa kuja leo, nikaona kana kwamba yani Bwana kanichukua katika ulimwengu wa roho, nikaona kama niko uwanjani hivi, uwanja wa mpira, alafu nikaona watu wanacheza mpira, alafu akaniambia hivi, na wewe ingia cheza huo mpira. Sasa wakati nimeingia pale uwanjani nacheza ule mpira, wenzangu mpira wao haujatoboka, lakini ni wa makaratasi. Wa wenzangu ni mzima, lakini hawawezi kufunga. Lakini ule wa timu yangu mimi au ule wa kwangu mimi ukawa umetoboka, yani umetobolewa. Kwa hiyo hata kama goli liko hapo, ukipiga hivi kuna upepo unakuja, unafanyaje? Unatoa ule mpira usiingie wapi? Golini. Ni ujumbe huo Bwana amenipa. Akaniambia hivi, niwaambie watu wasicheze mpira, maana huo mpira umetoboka na watu hawatafunga. Kwa sababu gani? Mpira umetoboka, lakini pia kuna upepo wa kuondoa mpira. Kwa hiyo wasicheze nini? Mpira. Mpira ni mchezo wa kisheria. Mpira mchezo wa kisheria. Kuna pale, kuna referees wako pale, kuna wale makamisa wako pale, kuna wale malinesmen wako pale, si ndio? Wote wale wanawaje? Wanasimamia ule sheria za mpira. Kwa hiyo anacheza vizuri, akifunga anapewa goli.
Hapa sitaongea sana, lakini niwaambie watu, tulieni, nisikilize watu, mtulie, mtaumia. Tulieni, tulieni. Mimi nasema tu, mimi ndivyo ninavyoongea. Baadaye nitasema unabii umetimia. Baadaye nitaweka video hapa, unabii umetimia, sababu kuna mengine hapa siyaongei, ila nasema tulieni, Wabongo tulieni, Watanzania tulieni, tulieni. Na kabisa nashauri na kabisa niombe ushauri huu pia uende kwenye mataasisi ya kidini. Acheni kutoatoa matamko, acheni. Naomba mnisaidie kushare hii video iende na kwa viongozi wa dini na imani. Acheni, acheni kutoa matamko nyinyi, acheni, tulieni, tulieni. Kuna upepo unatembea, kuna upepo hapa, kuna upepo upo. Sasa msijifanye okay, msiwe yani, vueni usinialism, vueni ule ukuu, tulieni, nyamazeni kimya, maana huu ni wakati wa nini? Wa kunyamaza, ni wakati wa kutulia. Kama unamwamini Mungu, ni wakati wa wewe umwombe Mungu wako, umweleze nini mahitaji yako, si ndio? He, unahitaji Tanzania iweje? Mweleze Mungu wako sasa, atakusikia. Kama unaabudu Mungu kupitia nani? Muhammad, si ndio? Basi fanya dua zako vizuri tu, mwambie Mungu kupitia Muhammad, nahitaji kuona nchi yangu ikiwa hivi, si ndio? Naongea kwa lugha za kidini hizi. Kama wewe unaamini Mungu kupitia Maria, basi mwambie msalimie Maria, mwambie salamu Maria, mama wa nani? Mama wa Yesu, si ndio? Naomba utende kupitia mahitaji yangu unisaidie, umweleze Mungu wako. Lakini mkianza habari hapa za matamko matamko, kuna siku mtaniambia mtumishi alisema. Siwaambia hapa ni nini, lakini mtumishi alisema. Kwa sababu gani? Nimeona mpira wa nini? Mpira umetoboka, alafu kuna nini? Kuna upepo na unapita pale, unapita, unapita. Bwana asifiwe sana. La ngapi hilo? La tatu eh? La nne, la nne. Bwana akanionyesha nikiwa natembea, yaani nimeamua kwamba nikajiambia tu moyoni kwenye maono kwamba imeshaisha hiyo, imekwisha, niende mjini. Imekwisha hiyo, niende mjini, washa gari hapo, niende mjini. Haleluya, niwashe gari, niende wapi? Town, mjini. Bwana akaniambia sasa, nataka nikuonyeshe kwamba imeisha mwilini, lakini rohoni bado. Basi nikasema siwashi gari, naenda kwa miguu, ili kile ambacho Bwana amekusudia kunionyesha nikione. Basi nikatoka na miguu yangu, huyo pu pu pu, huyo huyo huyo, nikaenda nikaona kuna, niseme kidogo kwa mafumbo eh? Nikaona kuna mitego mitego imefanyaje, imewekwa. Kuna nini? Mitego mitego imewekwa, na ile mitego ni ya uchungu. Watu wana nini? Wana uchungu, alafu wengine ni kama wana hasira, wamekasirika. Yaani kuna wenye uchungu na wenye nini? Na wenye hasira. Kwa hiyo ukiongea sawasawa, yaani ukitembea sawasawa na wenye uchungu utakuwa na wenye uchungu, lakini wenye hasira watakujilia. Ukitembea ile barabara sawasawa na wenye hasira, wenye hasira watakupokea, wenye hasira watakupokea, lakini wenye uchungu watafanyaje? Watakujilia. Kwa hiyo Bwana akaniambia usitembee, usitembee, usitembee kimwili, kimwili. Nyinyi watu wa kwenye mtandao, kwenye mtandao, hichi sio kipindi cha kukaa upande huu wala upande huu, upande wa wenye uchungu na upande wa wenye hasira. Hiki ni kipindi cha kutulia, kumwangalia nani? Kumwangalia Mungu. Kimwili watu wasizurule zurule, kuna mitego kweli ipo. Vijana wa baba wa mama, kila mmoja msizurule zurule, msitembee tembee. Kama hauna shughuli ya msingi kwenda pale mjini, tena sio msingi, ya muhimu sana, usiende. Kama unaweza kumtuma mtu, mtume. Naelewa vizuri eh? Haya, nakumbuka kuna siku kuna unabii nilitoa mwaka jana nafikiri, nikasema jua lifanyaje, limetiwa giza. Nakumbuka eh? Na kabisa nikatafsiri ule unabii mpaka leo upo, sijaufuta, maana ule hauna shida, hauna shida mpaka leo upo. Tena kabisa nikasema jua maana yake ni nini kabisa, nimeelezea pale, na ndio mambo ambayo leo hii yanaendelea endelea. Kwa hiyo mimi niseme tu eti, hebu nitoe mfano mdogo, nafikiri mtanielewa. Labda panga, kuna aliyeshika kwenye mpini alafu na aliyeshika kwenye makali. Hivi huyu mpini akivuta nani anakatwa? Kwenye makali eh? Basi ndio hivyo. Kuna watu wameshika nini? Mpini, hawana hasara hawana hasara, na wapeni hekima. Kuna watu wana nini? Wameshikilia mpini, hawana hasara, hawana. Akivuta hivi umekatwa, na hasara unayo wewe, na hasara unayo wewe. Naongea tu hapo kwa sababu mimi inabidi niongee, nitoe hizi hekima zisaidie watu na hasa hasa vijana. Najua wazee wazee hawa wananielewa, wazee wazee hawa wananielewa, watu wazima wananielewa, hasa hasa vijana hawa wenye umri wa chini ya miaka 35 kuja chini hivi. Najua hawa wazee wazee hawa wananielewa tu, watu wazima wananielewa, na wale ambao kidogo wamekakaa shule kidogo wananielewa nayeongea haya, na wengine kabisa wanasukumia wengine kwenye matatizo, wanahamasisha. Bwana asifiwe sana. Kama una cha kupoteza usipotee. Unanisikia eh? Kama una cha kupoteza usipotee, na hata kama pia hauna cha kupoteza pia usipotee kabisa. Okay, acha niishie hapo, lakini tuwe nini, waangalifu. Leo nimeonyesha. Haleluya. La ngapi hilo? La nne, si ndio? Eh? La tano, la tano. Kila mwenye nyumba au kila mwenye himaya yake. Wewe ni mama unaishi pale kwako na mume wako, au ni baba unaishi na mke wako pale, kila mwenye nyumba. Bwana akanionyesha hivi, nikaona kuna mtu ambaye ni kana kwamba ana ajenda binafsi, yani ana ajenda binafsi hivi. Nikaona huyo bwana anatafuta kuingia kwenye nyumba ya mtu, alafu afanye nini? Afanye mauovu, uovu. Sasa nikaona huyu bwana anakuja kama na mtu hivi, kama na rafiki hivi, labda anakuja nagonga hodi, karibu, habari za hapa, na yeye anakuja hapo, mshindaji hapo, naulizia fulani, kumbe anachunguza, alafu afanye nini? Uovu. Maana yangu ni nini? Usikaribishe karibisha watu nyumbani, sawa? Usikaribishe mtu usiyemjua nyumbani kwako. Narudia tena, usikaribishe mtu usiyemjua nyumbani kwako. Kama nyumba yako ina geti, aishe wapi? Getini, asiingie kabisa ndani. Haleluya! Wale mliopangisha, usipokee pokee mtu usiye mjua, pokea mtu unayemjua. Jamani, ndio nasema hapa, hii ndio miongozo naitoa hapa, mkiifuata mnaenda. Usikaribishe mtu usiye Jua. Haleluya. Hata kama ni ndugu yako amekuja kukusalimia, si ndio? Aje na mtu unayemjua, sawa eh? Asije na mtu usiye jua. Kwa nini? Kuna mtego hapo, kuna mtego. Nimeonyeshwa leo kabisa, nimeonyeshwa leo. Haleluya. Lakini hata na wewe ambaye unaambatana na mtu, si ndio? Ambatana na anaye mjua. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuongea na watu wa Mungu ili kuwaongezea nini? Usalama, usalama. Najua hapa wazee wananielewa, lakini rafiki zangu vijana Mungu atie nguvu. Bwana asifiwe sana. Basi naomba kwenye maeneo ya unabii niishie hapa, alafu niongee kidogo kuhusu habari ya nyakati, kidogo kuhusu habari za nyakati. Bwana asifiwe sana. Tupo kwenye baada ya kufunga mwaka. Nisikize vizuri hapa basi. Tupo kwenye ukombozi wa maisha. Hata haya ambayo hapa naongea hapa, lengo ni kuyakomboa nini? Maisha yako. Wale ambao tulikuwa jana, nikasema hivi, mwanadamu ana vipindi vingapi? Vitatu. Kibibilia ni viwili, si ndio? Hebu nifungue nani, Mhubiri. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mambo yote yana nini? Yana wakati wake. Lugha ya mwilini tunasema hivi, tembea na nini? Na wakati. Tembea na wakati, wakati usikupite. Tembea na wakati. Soma hapo chini yake inayofuatia kuna nini?
Wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wa kuzaliwa
na wakati wa kufa.
na wakati wa kufa. Mnisikize vizuri hapa. Je, wakati tuliokuwa nao sasa hivi hapa kulingana na Mhubiri 3 mstari wa 2 anasema kuna wakati wa kuzaliwa, anasema kuna wakati wa kuzaliwa na nini na wa kufa. Je, wakati tuliokuwa nao wa Tanzania sasa hivi ni wakati gani? Ni wakati wa kifo. Narudia tena, nyakati ziko za ngapi? Biblia huwa haikosei. Wewe ndio unayekosea, unakuwa mjuaji. Kuna wakati wa kuzaliwa alafu wakati wa kufa. Sasa mimi nimeongezea hapa ya kwangu kwamba kuna kipindi cha kuzaliwa alafu kuna kipindi cha mwenendo alafu kuna kipindi cha nini cha mwisho. Yaani mwanzo ndio kuzaliwa, mwisho ndio kufa, alafu kuna hapa katikati hapa mwenendo, kutembea. Kuna mtu ana mwanzo lakini hana mwisho, yaani anajua kuanza lakini hajui kumaliza au hajui kutembea. Sasa kipindi ambacho Tanzania tupo kwenye season ya kufa, watu mtake msitake, mimi ndo nawaambia. Na Mtanzania ukikaa tu vibaya umetema uhai kabisa, kwa sababu hii ni roho, hii ni spiriti, ni roho kabisa imefunguliwa. Nilitoa unabii nikasema tena, nafikiri ni mwaka jana, sababu ule unabii kile kipindi nilivyotekwa, nikaambiwa nifute video zote, ile video nilifuta, nikamwambia hivi, namuona Kagame wapi? Tanzania. Namuona Kagame akiwa anasembo majeshi achukue nini Tanzania, baadhi ya maeneo ya TZ achukue, na hata ninavyoongea sasa hivi bado, si ndio? Bado. Lakini siku ya juzi nimemsikia Museveni. Museveni anasema hivi, rais wa Uganda, kwamba mimi sipo kwenye landlord nini landlocked country, kwamba nchi yangu sio nchi yangu ina bahari. Ndio uone hatua za kinabii zinaanza.
Uone hatua zinavyoanza. Sasa mimi nchi yangu ina bahari, mimi siwezi kuwa bahari ninayo na kabisa. Akatoa ramani yake, anapita hapo Nairobi mpaka anafikia nani Mombasa pale. Tena sasa akasemaje kwamba miaka ya mbeleni kuna nini? Kuna war, vita. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Haya, huyo ni Museveni. Hivi nafikiri Museveni akianza vita na Kenya, nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Narudia tena jamani, nisikilize hapa, naongea mambo ya kinabii hapa. Hata niseme sawa eh? Hata niongee tu, alafu baadaye tutaangalia jinsi ya kufanya hapo, kutia hekima ili kuwasaidia watu. Uganda akianza vita na Kenya, kuwa na uhakika Tanzania atamsaidia nani? Uganda. Kenya ataomba msaada kwa nani? Kwa Kagame. Tayari East Africa war inaanza, lakini kumbe pale anayetafuta nani? Tanzania. Tanzania ndio anayetafutwa pale. Mmeelewa hii hesabu ilivyo? Maana kuna kama kaurafiki fulani kapo baina ya Uganda na nani? Tanzania. Museveni akilianzisha tu, kuwa na uhakika tu wabongo watamsaidia, kama ambavyo ilikuwa ile ya nani ile, Idi Amin Kagera eh. Mambo ilianza, Idi Amin akatangaza kwamba Kagera ni ya kwake. Nyerere akampiga akamtandika kuanzia Kagera pale mpaka nchini mwao kule, akamtoa kabisa. Sasa kuna jinsi fulani baada ya Nyerere kumwondoa nani Idi Amin, kuna kaurafiki fulani ambako kaasili kapo Tanzania na nani na Uganda. Sasa leo hii akiclaim kwamba Mombasa ni ya kwangu, Nairobi ni ya kwangu, Mganda huyo, alafu akalianzisha, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika Tanzania atamsaidia ili ashinde vita. Na kiuhalisia mojawapo kati ya majeshi yenye nguvu Afrika, la kwetu pia lipo kwenye zile top 10 letu pia lipo. Sasa unafikiri naye Kenya atakubali? Atakubali? Lazima atafute nani? Amtafute rafiki. Nani rafiki yangu wa kunisaidia? Wanakaa mezani, na mimi TZ naitaka hii nchi, nichukue upande huu. Kwa hiyo Kagame anamsaidia nani? Mkenya. Na nani mwingine yule nani wa wapi yule wa Burundi. Kwa hiyo wanaungana, wanamsaidia nani? Mkenya. Vita inaamka hapo, piga nikupige, piga nipige, piga nipige, piga nipige. Baada ya hapo, anayeshinda anachukua eneo. Tanzania tukibutuliwa, basi yote imeenda. Sasa wanakaa mezani, wanagawana sasa, wanagawana. Umeona mambo eh? Bwana ameonyesha yajayo, watu waombe leo, msiombe vita iibuke baina ya nchi na nchi, ase ni mbaya. Bora hata ile vita ya wenyewe kidogo, kuna nini, kuna kahuruma fulani hivi kwamba bana ni nchi yetu hii, lakini ikianza ile ya nchi na nchi, nchi nzima mnafanya kuwa wakimbizi, nchi nzima. Umeona kule nani, kule Gaza kule wanabutuliwa. Sasa hivi Israeli fanyaje? Ameongeza nini mpaka sasa hivi Gaza ni ya kwake. Kwa nikiwaambia watu ombeeni nchi yenu, asee, acheni mzaa, ombeni kweli. Jamani, mwanadamu ni pumzi, muda wowote anaweza akachange akabadilika. Ili mwanadamu asibadilike, anahitaji maombi. Mimi nakwambia kweli, ili mwanadamu asibadilike anahitaji prayer, maombi. Oh. Mume wako au mke wako anaweza akachenji muda wowote, ili asibadilike akae vile vile, anahitaji pumzi ya maombi, mshikilie, imkamate. Kuna watu wananiambia, mtumishi, umebadilika. Nyakati zimebadilika wewe, nyakati zimebadilika, Zisha change, zimebadilika. Wakati umebadilika sasa hivi ni mwingine huu. Kwa wengine hawataki kukubali kwamba wakati umemaje umebadilika, hawataki kukubali. Ume tayari. Kwani mmesahau ile ya nani yule rais wa Kenya yule nani yule mzee yule Kibaki? Si ilikuwa si haya? Au mmesahau ile ya Kibaki elfu mbili na ngapi ilikuwa na nane au saba? Watu walikufa hapo hapo Kenya hapo, watu walidedi Kenya hapo. Kibaki akaapishwa fasta fasta. Chap chap, nimeapa tayari hiyo hapo. Kipindi cha nani cha marehemu Odinga ile. Wale ambao walikataa kwamba nyakati zimebadilika, sio kama zile za mwanzo. Nini kimetokea? Tumewazika, tumewazika, tumewazika. Kwa hiyo hata pia hapa kwetu watu hawataki kunielewa, lakini watu watanielewa tu. Yaani mimi namshukuru Mungu, yale ambayo Mungu anaonyesha hata mtu yakatae. Yaani mimi kuna watu au watu watanielewa tu, yaani watu watake wasitake watanielewa tu, maana lazima nawaambia watu demokrasia ilishakufaga tangu mwaka elfu mbili na ngapi na 12 kule chuoni, kwa naambia CBE kule, kwa naambia jamani, demokrasi isha collapse, haipo tena sasa hivi, ishakufa. Wanaenda kule UDSM kule kwenye ukumbi kule wanafanya midahalo wanaongelea demokrasi. Na venye hii ngoma ishaanguka siku nyingi hii, ishaenda hii, ama kitu ama hapa imeshaisha. Watu waelewi. Na mpaka ninavyoongea leo hii hapa, yaani hii ishaanguka tena, si tu kwetu hapa, ni Afrika nzima na kote, hamna demokrasia. Ah, sawa, tunasema ipo, si ndio? Eh? Lakini Mungu akisema hili jambo ni mwisho, kweli ni mwisho kweli. Kuna kuja utawala huu ambao una watu wa Mungu na watu wa Mungu na wana wa Mungu, kwa maana wa Yesu na Mungu, watu wanaoamini Mungu na wanaoamini mitume au Yesu hivyo. Kiti cha enzi cha Mungu maana na mwana kondoo. Kwenye Ufunuo anasema vitu viwili ndiko nakoelekea. Wa Mungu nani? Ah, ni hawa hapa. Wa Yesu ni hawa, waache huyu ni wa Yesu. Ah, huyu si wa Yesu lakini ana imani ya nini? Ya kimungu. Twende huyu tumchukue huyu. Watu wanaangania demokrasia. Ah, sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunatembea na nini? Na wakati. Jua wakati wako wa kuanza, au jua kipindi chako cha mwanzo, kipindi cha mwenendo na cha mwisho. Kila mwisho wa jambo ni mwanzo wa nini? Wa jambo lingine. Mwisho wa demokrasi Afrika ni mwanzo wa ministerial domain, utawala wa kihuduma ni mwanzo unaanza huo wa viti. Ni kama makanisa haya zamani, kanisa ilikuwa moja. Wale ambao mko hapa wazee wazee, nafahamu hiki kitu eh? Kanisa ilikuwa ni Katoliki peke yake. Baadaye wakaingia Britannia, British Anglican wakaingia, yakawa mangapi? Mawili. Baadaye hawa nani hawa Wajerumani hawa KKT nao wakaingia watatu. Sasa hivi tunavyoongea hapa makanisa ni utitiri. Kwa sababu gani? Tayari tumeingia kwenye nini? Ministerial domain, utawala wa kihuduma. Hata mchungaji azuie vipi, mshirika ataondoka tu, ili weje atafute huduma pa kuhudumiwa. Yaani Jumapili asubuhi watakuwa kwenye ibada yao, jioni wako hapa, wako hapa. Haizuiliki. Kwa sababu gani? Ni season imefika, watu wanataka huduma. Mtu ana magonjwa yake, anataka kupona, unamwambia uende na amani. Amani ipi hiyo? Amani ipi? Mtu ana masikini wake, anataka atoke hapo avuke, unaambia uende na amani, hata kuelewa. Maliza haraka, niwahi kule, niwahi huduma ya Kristo. Hey, maliza niwahi kwa Mamposa.
Mwamposa hafai. Eh, wewe ongea, maliza, maliza. Kesho anapanda basi yule unamwona kwenye TV anakanyaga mafuta. Umzuie hapa, unajua mafuta kanyaga ni laana, ni dhambi. Maliza kuongea. Kesho nasikia mtume, kuna nini? Kuna huyu huku kanyaga mafuta, huyo huyo. Kuna nini huku? Kiwete ametembea. Haya, tembea tuone. Kapona huyo. Kiwete gani? Haleluya. Tunaongea kama utani, lakini ndio nini? Ni maisha. Mambo yamebadilika. Na mimi nakwambia hata wewe pia unanisikiliza hapa kule YouTube, hapa kwenye audio na watu wote, tafuta Mungu akuhudumie, sawa? Tafuta Mungu akuhudumie. Umeona kanisa lako halina Mungu, hakuzaliwa nalo hilo hapo, hakuzaliwa hapo. Tafuta lenye Mungu, kakae pale, likizingua pia achana nalo. Tafute Mungu kwa bidii. Ndio maana mimi huwa nawasifu sana watu ambao yupo labda kanisa fulani, sawa sawa, naongelea jamani, hapa naongelea nini? Season, nyakati, sawa eh? Naongelea ukombozi wa wakati. Kuna mtu ameshazunguka makanisa mengi na hajafanikiwa. Kwa sababu gani? Ameshika huku alafu anafanyaje? Anazunguka na kwingine kule hivi. Mungu akuinui. Toka mahali jumla jumla, toka jumla, ingia hapa jumla hapa. Kama shindikana, ngoka jumla pa pengine, utamwona Mungu sasa, utamwona Mungu, utamwona Mungu, utamwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku hizi tunaenda na wanaoenda, hatuendi na wanaobaki. Hata wewe pia nenda na wanaofanya na wanaokwenda. Tembea na rafiki anayekwenda, sio anayebaki. Okay, ni wakati wa kuenenda, yeye anabaki hapa, wewe mwache abaki, wewe nenda. Tumefika wakati wa kuhitimisha, kumaliza. Mwenzako yeye ndo anaanza mwendo, mwache aanze, wewe maliza. Tembea na wakati. Mimi nawaambia ukweli usiopingika kabisa. Kuna watu duniani hapa wanaishi kama mbinguni kabisa, kama mbinguni, like heaven, wako kabisa mbinguni hapa duniani hapa. Alafu na wengine acha, acha, maisha ni mbaya kweli. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajajua kwenda na wanaoenda, hajajua kwenda kabisa. Una mpango wa kufungua biashara, mwenzako anakwambiaje? Ah, hii haifai, hii haiendi, hii si unamwacha, tafuta ambaye atakufundisha jinsi ya kuanza. Bwana asifiwe sana. Maisha ni marahisi sana, mimi nawaambia ukweli, maisha ni marahisi mno. Mimi nawaambia ukweli, mimi nawaambia kabisa ukweli kabisa. Kataa wewe sasa, kataa wewe. Mimi nakwambia hivi, maisha ni marahisi, mepesi. Kataa wewe, kuwa mbishi, alafu baki hapo. Maana mimi nakwambia sinaelewa, najua kwamba maisha nini, maisha ni mwendo. Unauanza mwendo, unatembea na mwendo, alafu una finish, unamaliza. Leo niko hapa Arusha, nawaambia ukweli, kuna siku sitakuwa hapa Arusha kabisa. Nitumie vizuri, wewe ambaye uko hapa Arusha, nitumie vizuri kabisa. Ndio, kuna siku sitakuwa hapa. Sijui nitakuwa hapa, lakini najua tu kuna siku itafika sitakuwa hapa kabisa. Leo tuna uwezo wa kuwasiliana kwa simu, tuwasiliane. Kuna saa itafika utapiga simu hapa ipokelewi, nikwambie haya, Huduma ya Kristo leo tumefungua, njooni. We njoo, maana huwezi kujua. Simuona kama sasa hivi eh? Tumejua kama tutafunga hapa, tumejua. Tulijua eti? Hatukujua, hatukujua. Bwana ameturuhusu, njooni. Waliokuja wamefunguliwa tayari. Wale mtaenda kesho, mtaenda kesho, wanawali wale wanawali hawana mafuta ya ziada, mtaenda kesho, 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 kesho ishafungwa. Napigwa simu na watu wanataka kuja, mmoja ametokea Manyara, mwingine sijui ametokea wapi huku, sijui ni wapi huku karibu na Mbeya huku.
Anataka kuja. Sasa unakuja wapi sasa hizi? Tumeshafunga. Kama tu yaani hizi lawama tu ambazo yani wanalaumu mtumishi huyu, tumeenda mpaka pale ametufukuza. Jamani, nimesema kuanzia kule njooni hamkuja. Njooni hamkuja. Wamekuja wale ambao walitii. Leo hii Bwana ananiambia usiingize mtu hapo. Leo uingize mtu. Si ugomvi na Mungu. Alafu kesho upako hauna. Unaombea mtu hapa haponi. Kwa sababu gani? Haukumtii Mungu. Haukumtii Mungu. Unaombea mtu hapa haponi. Au mtu kabisa anakuja mbele yako hapo humuoni. Yaani Mungu anakufunga macho. Sababu unabii ni macho. Mungu ndo anakufungua. Kwamba muone huyo mtu hivi hivyo. Kile kipawa kinaondolewa. Haleluya. Naomba leo tuombe sasa, tukomboe wakati, sawa? Mwaka 2026 kwanza Mungu atupe kuingia, sawa eh? Lakini tusiingie 2026 kinyonge. Tuombe leo hapa tukomboe wakati. Bwana akusaidie. Naomba usimame sasa kila mmoja, alafu niombe sasa. Bwana akukomboe wakati wako. Kwenye audio, kwenye video kule, kila mmoja kabisa uombe. Kabisa uombe, usinyamaze. Usinyamaze kabisa. Kama hapo kwenye audio mko wawili au watatu kabisa, macho yako nafunga, usiangalie mwenzio, alafu naomba. Sema Bwana Yesu, funga macho yako. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba sasa ukomboe wakati wangu. Bwana Yesu, komboa wakati wangu. Sema niondolee wakati wa umasikini, niondolee wakati wa magonjwa, wakati wa magonjwa. Sema ninaukataa kwa jina la Yesu. Wakati wa mateso, sema ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kataa wakati wa mateso, kataa. Kila mmoja omba tu hapo ulipo, omba tu, usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaukataa wakati wa mateso, nakataa, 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 nakataa wakati wa kuteseka, wakati wa shida, wakati wa maanguko, ninaukataa, naukataa, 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 ninakataa, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu kataa, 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 kataa. Kila mmoja omba kwenye audio, usikae kimya, omba hapo ulipo. Wakati wa mateso kataa, kataa huo wakati, wakati wa mahangaiko, wakati wa shida ukatae. Omba sasa hivi, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa sasa leo, nakataa magonjwa, nakataa kuanguka, nakataa maanguko kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kuanguka, hakuna kuanguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa wakati wa kifo, maana muda wangu bado, muda wangu bado. Sema nakataa kifo kwenye familia yangu, kwenye kanisa langu, kwa jina la Yesu. Roho ya kifo iliyo juu ya nchi, sema siku ya leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Wewe vazi la kifo ninakuvua sasa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Kataa vifo, kataa vifo, kataa vifo, kataa vifo. Endelea kuomba, kataa vifo, kataa vifo. Hakuna kufiwa, hakuna kufa, wala hutakufa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa vifo Tanzania, nakataa vifo Arusha, nakataa vifo huduma ya Kristo, nakataa vifo kwenye familia yangu, nakataa juu ya kanisa hili, nakataa vifo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba hapo ulipo. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Omba, usikae kimya kwenye audio. Omba, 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 usinyamaze. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema nakataa maumivu kwa jina la Yesu. Sitaumia wala sitaumizwa wala sitaumiza kwa jina la Yesu. Roho ya maumivu sema toweka kwenye maisha yangu. Roho ya maumivu juu ya Tanzania sema toweka kwa jina la Yesu. Roho ya maumivu juu ya kanisa Kwa jina la Yesu. Haya, endelea kuomba, kataa kuumia, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa maumivu, nakataa maumivu, nakataa maumivu. Hakuna kuumia, hakuna kuumia, hakuna kuumia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kuumia, hautaumia, hautaumizwa wala hautaumiza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana unaweza yote, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Nataka niombe kwa ajili ya wale ambao hawana kazi. Nataka niombee kazi, kazi, kazi. Nataka niombee kazi wale wasiokuwa na kazi ambao kabisa wanahitaji kuajiriwa mahali fulani kuanza kupata kazi. Na nitakuombea leo hapa na Bwana atakupa kazi, lakini baada ya kupokea hiyo kazi usije ukamwacha Mungu, uendelee kumshika Mungu vizuri. Wiki hii nataka upate kazi. Mashakanto rianda rabasika manto rianda rabasika. Bwana ukasema nami kuhusu habari ya kazi kwa ajili ya watoto wako walioko hapa Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani. Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako kwa ajili ya watoto wako walioko Huduma ya Kristo Tanzania na nchi za nje. Mashakanto rianda rabasika, naita kazi kokote iliko sasa, ikufuate, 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 ikufuate. Naita kazi, kazi yenye uwepo wa Mungu, sio kazi ya kishetani, sio kazi ya mapepo, sio kazi ya makufuru, bali kazi ambayo ina utukufu wa Mungu. Naita, naita, njoo, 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 pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi. Hapo ulipo, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi. Ndio, ndio, ndio. Enyi mapepo mnaozuia hiyo kazi, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kule YouTube kuna kumoja weka moyoni, ndio kanda rabasika shama ndorianda rabasika. Inaamuru sasa, pokea kazi hapo ulipo, pokea kazi, pokea biashara, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila anayefanya biashara, mkono wako mmoja weka moyoni, unajihusisha na biashara au labda umejiajiri. Andarabasika kwa damu ya Yesu Kristo. Nabariki kazi ya mikono yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo biashara unayoifanya, Bwana akupe kustawi, ikastawi kwa jina la Yesu. Ndiyo, kila aina ya ukuta uliojengwa, ukuta wa Yeriko uliojengewa kwamba hiyo biashara isikue, kuanzia sasa navunja ukuta uvunjike, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu navunja ukuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asiye na biashara akaianze biashara sasa na ikastawi na kuwa na mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Naomba ukae tu. Nataka niombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu sasa, au wale ambao ndani yako unasikia msukumo wa au kuna roho ya utumishi wa Mungu kule kwenye mtandao, kwenye audio, kwenye video, lakini kule YouTube kuna watu ndani yao Bwana ameweka roho ya utumishi. Wengine ni roho ya utume, wengine ni uchungaji, wengine ni roho ya unabii, lakini Ibilisi amewafunga, amewafunga. Nataka niombe leo Bwana afungue na akutengenezee mlango wa utumishi wako sasa, utumishi uanze kufanya kazi. Funga macho yako. Haleluya. Shaka mando rianda rabasika. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtumishi aliyefungwa na shetani, namfungua kwa jina la Yesu Kristo. Shetani mwachie huyu mtumishi aliye wa kike, aliye wa kiume, aliye kijana, aliye mzee. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru ufunguke, ninaamuru ufunguke, utumishi wako ufunguke sasa. Bwana akupe njia ya utumishi wako. Bwana akufanyie njia sasa, akufanyie mlango sasa. Bwana akupe connection ya utumishi wako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea utumishi ulio mwema kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe watu sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, Amen. Basi niseme tuna na wewe ambaye nimekuombea hapa biashara, kazi na utumishi, pale ambako utaona umefunguliwa, uniandikie message kwa njia ya WhatsApp kwenye namba hiyo inapita hapo chini, nami nitasoma, alafu nitakwambia, nitajua nikwambie nini ambacho kitakusaidia. Lakini pia kupata kazi pia uniambie, alafu nitakwambia ufanye nini. Bwana asifiwe sana. Kuna vita ya kuwazuia wana wa Mungu wawe masikini. Kuna hiyo vita ipo. Watu wa Mungu wasishike pesa, wasishike pesa, wawe na masikini. Pesa pia ni jibu, pesa ni majawabu. Kwa hiyo kuna majibu mengine sio ya kuongea. Kuna baadhi ya mambo yanahitaji tu pesa tu. Kwa hiyo Mungu lazima akupe pesa. Wewe mtu wa Mungu ulioko hapa Huduma ya Kristo, kwenye audio video, Bwana lazima akupe pesa, na upambane na ung'ang'ane mpaka Mungu akubariki ushike hela. Unanisikia? Usitaki kuishi maisha ya ufukara ufukara alafu karizika. Hapana, pambana na Mungu atakusaidia na Mungu atakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Basi kwa leo imefika mwisho ibada yetu. Naomba tu niombee kama umejaliwa kuwa na hazina yako, sadaka yako tu, na hata kama pia hukujaliwa pia ni sawa tu, maana sisi hapa Huduma ya Kristo kipaumbele ni maadili. Anasema kwenye ile Mathayo 23:3 Yesu alikuwa anawakemea wale Mafarisayo kwamba mnachukua zaka za minanaa, mnachukua ajira, lakini mmeacha mambo ya nini? Mambo makuu ya adili. Kwamba katika ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo ni priority, ni vipaumbele. Hebu soma.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
na bizari na ajira,
na binzari na jira, koma,
lakini mmeacha mambo makuu
lakini mmeacha mambo makuu ya sheria,
yaani adili na rehema na imani, hayo imewapasa kuyafanya,
yaani adili na rehema na imani. Hayo wanapaswa kuyafanya,
wala yale mengine msiyaache.
wala yale mengine msiache. Ukristo unaanza na maadili, alafu ndiyo sadaka. Unaanza na maadili kwanza. Mungu anambariki mtu mwadilifu kwanza, alafu ndiyo baadaye ndiyo sadaka. Bwana asifiwe sana. Hata mimi naongea hapa, kuna watu wengine kabisa, kuna wengine hata juzi hapa kuna watu walitumia sadaka fulani nikazirudisha, sababu zimekuja pasipo nini? Maadili. Kana kwamba nafanya biashara hapa za maombi kana kwamba nini, nafanya biashara ya maombi hapa. Mtumishi na sadaka yangu, tuache, siongee sana, ila kuna nyingi sana katikati hapa hivyo. Mimi sio mtumishi wa pesa, naangalia sana maadili kabisa. Hata pia mengine nisiongee, niache tu, lakini Mungu anaanzia kwenye nini? Ni maadili. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwadilifu mbele za Mungu na kwa jamii yako, Mungu atakubariki. Funga macho yako sasa, nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya hazina aliyoshika huyu mama, huyu kijana, huyu baba, huyu mtumishi, kwenye audio, kwenye video, kule YouTube na watu wote. Bwana Yesu wakumbuke, Bwana Yesu wainue, Bwana Yesu wawezeshe, wape moyo wa adili, wakasonge mbele na wakafanikiwe kwenye kila njia, ili wakuinue wewe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Basi sasa tukaja hapo ukaachilia sadaka yako vizuri, alafu karudi kukaa. Nimalizie tu, naomba tu tangazo hili tuambiane, lile la kuhusu ibada za hapa Arusha, tuambiane kwamba kwa sasa hivi tumesitisha watu kuja hapa kituoni mpaka angalau huu mwaka uishe, mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Baada ya hapo nitasema nini kinafuata. Lakini wewe ambaye tayari uko hapo Huduma ya Kristo, ni kwamba tu uongeze bidii ya kumshika Mungu, ongeza bidii vizuri. Nikisema watu wahudhurie kwenye maombi, muhudhurie.
Naona watu kwenye audio kabisa wanajitahidi vizuri, hata kwenye video pia wanajitahidi. Kwa hiyo tujitahidi vizuri kwenye haya maombi, Bwana atatenda. Nafikiri wengi hapa mnafahamu hata maombi yale ya siku ngapi hizi 30 na 45. Mliona eh? Mungu alivyojibu, Mungu alivyojibu. Watu wakajibiwa vibaya mno hapa. Vizuri sana, sio vibaya mno, vizuri sana. Kama mvua. Majibu yalikuja kwa spidi, spidi kali. Mwezi mmoja, miezi mitatu watu wako kule wameenda. Kwa sababu gani? Prayer, maombi yanafungua milango. Mlango uliofunga kwa maombi inafunguka. Lakini sio unaomba baadaye tena unakuwa si mtakatifu. Maombi na utakatifu, maombi na maadili, maombi maadili, ombi uadilifu. Bwana anafungua mlango. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hata pia huko majumbani muwe waadilifu, mjitahidi kuwa waadilifu kwa wake zenu, kwa waume zenu, muwe waadilifu. Sio mtumishi wa Mungu hapa kabisa kabisa unaniheshimu sana, lakini mke wako haumheshimu, mume wako haumheshimu, mama yako haumheshimu, baba yako haumheshimu, jirani yako haumheshimu. Kazi bure hiyo. Kwa hiyo tuishi maisha nini ya kuheshimiana kule mtaani. Heshimu watu, heshimu watu wazima, heshimu wadogo, wakubwa, heshimu viongozi, hata kama una dukuduku lako na viongozi, lakini nini, respect, heshimu. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video, watu kule YouTube. Bwana Yesu bariki, wawe na usiku ulio mwema, wajalie nguvu zako, wajalie uweza wako, kawalinde, wape uhai waweze kuishi ili wakuinue wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi Mungu akubariki sana kule YouTube, barikiwe sana, muwe na siku njema.